Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika mafikizio mabaya kwa mwanadamu ambayo kila wakati mwanadamu akikaa anatakiwa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amuepushe na mafikizio hayo ni katika moto wa Jahannam. Na katika jitihada ambayo Muislamu anatakiwa aifanye kwa wingi wa jitihada ni kuhakikisha kwamba anaepushwa na moto wa Jahannam. Katika moja ya jitihada hiyo ni ile aliyotuelezea Mtume sallallahu alaihi wa sallam, nayo ni kutoa sadaka. Katika hadithi iliyopokelewa na Adi bin Hatim radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ittaqu nara, jiepusheni, uogopeni moto, ogopa sana moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, walau bishirki tamri, japokuwa kwa kutoa sadaka ya ubale wa tende, yani ile tende, kwa sababu kutoa sadaka ni katika sababu ya kuepushwa na moto wa Jahannam. Basi kama wewe ni maskini huna, japokuwa una tende moja, igawe, mpande mpe huyu, ubale mpe huyu, ubale mpe huyu, huenda ikawa ni sababu ya wewe kuepushwa na moto wa Jahannam kwa kufanya hilo. Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema, faman lam yajid, kwa yule asiyeweza, hana hata tende moja, shilingi 100 ile ya kutoa sadaka, shilingi moja hana ya kutoa sadaka, fabikalimati tayyib, basi awe na kilima kizuri, awe na maneno mazuri kwa wenzake. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika kama tulivyotangulia kusema, mwanadamu atakiwa ajitahidi katika kila njia kuhakikisha anajiepusha na moto wa Jahannam. Moja katika sababu hiyo ni kutoa sadaka. Kutoa sadaka ni sababu ya kumwepusha na mtu na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na moto wa Jahannam. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tutoe sadaka japokuwa ubale wa tende. Sisi nafsi zetu zinatuzuia kutoa, nafsi haipendi kutoa. Lazima ushindane na nafsi yako. Ukisikia mahali kuna msikiti wajengwa, kuna madrasa yajengwa, kuna kitu fulani, kuna mtu ataka kusaidiwa, kuwa wewe mwenye kukimbilia kheri hizo, kwani zinaepusha na adhabu ya Jahannam, zinaepusha na adhabu ya kaburi kutoa sadaka. Huwezi, basi kuwa na kilima kizuri, maneno mazuri. Ukifika nyumbani kwako na wake zako na watoto wako na majirani zako, na mara kuwa na kilima kizuri. Hivi vyote ni sababu ya mtu kuepushwa na moto wa Jahannam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kupenda kutoa sadaka, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe na kilima kizuri na iwe sababu ya kuepushwa na moto wa Jahannam. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.